Tu mfano mdogo wa space ya mitandao ya kijamii, kuna mwamko mkubwa sana. Kwa mfano hata kwenye ishu ambayo umekuwa ukizungumzia, hata ishu ya katiba kwa mfano ni kitu ambacho kimekuwa kikizungumzwa, lakini ukirudi nyuma, miaka ya nyuma, unaona ni kitu ambacho kidogo kilikuwa ni kitu kinazungumzwa na watu wachache. Ukikompea sasa hivi unaona ni kundi la watu wengi wamekuwa wakizungumza kuhusiana na mahitaji, kwa mfano nchi kama Tanzania, swala la katiba mpya. Lakini swali ni kwamba sawa, wananchi wameamka, wananchi wamezungumza, what if wanaoweza kuchukua hatua ili hilo jambo litokea wajachukua hatua, what do you do?
Mwamko maana yake nini? Wananchi kuamka maana yake nini? Ni kuzungumza? Jibu ni ndio na ni hapana.
Ndio.
Kuzungumza peke yake haitoshi. Inatakiwa kuwe na utaratibu wa kuweza kugeuza mazungumzo yakaweza yakafanya kazi.
Nani mfanyaji wa hilo?
Wananchi. Yote hiyo wananchi wanahitaji. Kabla, mnajua, msitegemee watawala kwamba watawasaidia wananchi, kuwepo mifumo ya wao wananchi waweze kuleta mabadiliko.
Na hapo wananchi wanafanyaje sasa?
Wananchi wanahitaji, wananchi wanalea nyingi. Kuna wananchi wale ambao jukumu lao ni kuzungumza, kuamka na kuzungumza. Hilo linatokea, limeanza. Lakini kuna lea nyingine ya wananchi wa level yenu akina Caesar na akina KP kuratibu mazungumzo hayo. Kwa sababu watu wakiwa wanazungumza, si kila mtu anazungumza. Lakini kuratibu ili mazungumzo hayo hatimaye yaje yalete mabadiliko, hiyo ni ombwe la hali ya juu, na ndio nililokuwa nalizungumza. Wananchi ambao wanaweza kawa wamelala kabisa kabisa, sio wale mwananchi mmoja mmoja wa kawaida. Ipo daraja hapa la watu ambao tulifikiri tumewasomesha ili mwe mna uwezo wa kuratibu nchi yetu ipate mabadiliko, ambao hawa watu wameacha kazi ya kuratibu mabadiliko, wamekwenda kujishughulisha na vitu vinavyoitwa siasa tumbo.
Na nataka niweke hapa disclaimer, nataka niweke angalizo kwamba unaona hapa issue sio ni nani akaongoze. Yaani sisi msingi wa haya ni kwamba ni pale ambapo tunaitazama Afrika sawa, na namna ambavyo unaweza ukasema ina vigezo vyote vya kuweza kuifanya ikaenda mbele ikawa na nguvu kama ambavyo wengineo huko wana nguvu. Unaelewa? Kwa hiyo unakuta msingi wake unakuja kugundua kwamba tatizo linakuwa kwenye mfumo wa kuendesha.
Ndio.
Si ndio?
Ndio.
Uendeshaji wa mambo.
Ndio maana unaona na hapo unapozungumzia uendeshaji wa mambo, watu lazima pia waelewe sio position ya mtu mmoja. Sawa? Yaani yuko rais, lakini kuna watu wengi kwenye kada za utendaji.
Wengi, wengi.
Ambapo kila mtu anafanya kivyake.
Ndio.
Yaani kila mtu anamuona kabisa sisi tunafanya kazi na hawa watu.
Ndio.
Unawaona kabisa huyu mtu jambo unaliona liko wazi, yani penalty hapa ya kufunga, lakini unaona anataka kufunga kwenye goli la kwake mwenyewe, ajinufaishe. Yaani sisi tulivyo ni kwamba kila mtu akimaliza chuo, akimaliza shule, akiingia katika mfumo wa uzalishaji, iwe ameishia la pili, la tatu, la saba, la ngapi, kila binadamu anawaza nitapata wapi kiwanja changu, nitapata lini gari yangu, nioe mke, watoto wangu niwasomeshe wasome vizuri.
Imekwisha.
Amekwisha. Yaani sio wengi ambao wanafikiria kwa niaba ya wengi.
Hakika. Huyo Donald Trump ambaye tunamzungumza leo, tunaona kama ni rapture, tunamuona kama amekuja kuvuruga mambo. Lakini jambo moja ambalo linaungana na hiki ulichokizungumza, Donald Trump anafanya haya yote anayoyafanya kwa ajili ya Marekani. Kiasi kikubwa cha anayoyafanya haya hakiingi. Donald Trump ana fedha zake.
Yes.
Alishafanya sana biashara. Hakuna asilimia ambayo Donald Trump anafanya haya mambo anayofanya. Anavuruga kweli, anavamia huku, anavamia huku.
Kwa ajili ya watu wake.
Kwa ajili ya Marekani. Na ukimsikiliza sauti yake inafanana na rais na sauti ya rais marehemu sasa hayati John Pombe Magufuli. Anasema Marekani itakuwa great again. Kwa hivyo unamuona na kabisa ukimwangalia nia yake ni hiyo. Sasa Mtanzania mmoja mmoja, ambayo nakubaliana kabisa na ulichokisema wewe, ni kwa kiasi gani tuna balance kati ya, of course, achievements zako ni lazima utazifikiria kwa kiasi fulani. Wenzetu huko wamefika mahala achievements zako huzifikirii wewe.
Na ndio inavyotakiwa.
Nchi inafikiria achievements
Yes, yani maana yake ni kwamba wakati una push vya wengine, vya kwako automatically Vitaenda.
vinakwenda.
Ukienda kinyume, vya kwako havitoenda vizuri.
Havitoenda.
Basi unaona
Hata kama vitakwenda vya kwako kwa muda mfupi, vya watoto wako, vya wajukuu zako Vitakuja kuwa balaa.
Vitakwama.
Vitakuja kuharibika.
Wewe kuona ile video siza ya kuna mbunge sijui ni hapa, sijui ni Kenya, yani hakusukuma kuleta mabadiliko ya kwenye eneo lake, kwenye eneo la miundombinu, sawa. Siku hiyo nadhani akauguliwa na shangazi yake. Sijui aidha shangazi akakosa pa kupita, na kuna video nyingine inayomwonyesha mbunge anasaidiana na wananchi kusukuma gari litoke kwenye matope.
Hizo nishaziona sana
Naomba tumwage.
Kenya hapo hapo kulikuwa na gavana ambaye jukumu lake ni kuboresha mifumo ya hospitalini. Kulikuwa na gavana dada yetu akawa amepata ujauzito. Sasa haamini hospitali ya kwenye jimbo lake. Unajua jimbo Kenya ni kama mkoa hivi. Hospitali ya mkoa huiamini mkoa wako wewe. Na pale watu wanakufahamu, madaktari wanakufahamu, wangeweza kukupa special treatment. Ungeenda kwenye daraja la kwanza. Akawa amesafiri kwenda Marekani aende akajifungue. Hiyo ni kashfa ambayo inaendelea. Kwa hivyo kwa kweli nadhani kwamba
Maana ni sawa na mtoto wako huamini asome hapa.
Kabisa kabisa. Na wapo
Hujarekebisha mfumo
wapo ambao hawaamini mtoto wake asome hapa.
Mimi nakumbuka, unajua kaka Deus na Masudi, kuna shule moja ambayo kuna kipindi fulani nilitaka kwenda. Sasa yule mtu ambaye wakati nataka kwenda, brother akawa anazungumza na mtu mwingine ambaye anamfahamu mwenye shule, akamwambia usimpeleke pale. Sasa sikia sababu yake, ili make a lot of sense. Akamwambia yule mmiliki wa shule ana watoto ambao wanasoma sekondari na shule yake ni ya sekondari, lakini hawasomi kwenye shule yake.
I see. Kwa hiyo ina maana ile shule ni kitega uchumi.
Yaani wewe unamiliki shule, lakini watoto wako ambao wanasoma sekondari hawasomi kwenye hiyo shule. Akasema hii kutakuwa na shida. Mimi nitaka wakati tunamalizia KP nimuulize kaka Deus. Moja, alituambia kwamba katika madhara ya vita hii yanayoweza kutokea ni pamoja na kupanda kwa bei ya mafuta. Nilitaka pia kufahamu kutoka kwake kama kuna madhara mengine yanaweza akatokea ukiacha kupanda kwa bei ya mafuta.
Madhara ni mengi. Bei ya mafuta, bei ya vyakula, kwa sababu mafuta huwa kwenye uchumi tunasema mafuta yana kitu kinaleta jambo msingi, kanuni inaitwa spillover effect. Yani mafuta yana uwezo wa kurekebisha au kuharibu bei za vitu vingine. Hivi leo kwa mfano mafuta na usafiri, mafuta na vyakula, mafuta na kila kitu.
Uzalishaji.
Uzalishaji. Kwa hivyo hilo limeshika mafuta yaliyataja ya kwanza kwa sababu yameshikilia vitu vingi. Lakini kuna hatari nyingine. Kwa mfano kuna jambo hapa Afrika ambalo litatokea, hilo tunaliita radicalization. Vile Iran kunachotokea, kile kinachotokea, kuna watu hapa wanapata, na hii ni dunia nzima, wanapata hasira juu ya udhalimu wa dunia hii. Na unajua tunaposema udhalimu, mimi nilikuwa namwambia mtu juzi kwamba Wamarekani wana mahesabu ya mbali sana. Wamarekani unajua hawaendekezi sana biashara ya usafiri wa ndege nje ya Marekani. Yaani kuna mashirika ya ndege ya Marekani yanaenda selected destinations. Kwa nini? Kwa sababu ni rahisi sana ndege ya shirika la ndege la Marekani kudunguliwa kwa sababu ya watu wanaoichukia Marekani katika wakati fulani fulani. Unajua Marekani sasa hivi sasa tunavyoongea, Marekani ana ugomvi mpya anauanzisha na Denmark. Anataka kuchukua Greenland.
Greenland, yeah.
Marekani hivi tunavyozungumza ana ugomvi na Lebanon. Marekani ana ugomvi na Iran. Marekani ana ugomvi na kina Maduro. Marekani ugomvi wake na Cuba haujaisha. Sasa kaka mkubwa, huwezi kugombana na kila mtu. Kuna kitu kinaitwa radicalization ambayo ni kama hasira. Kuna hasira fulani zinajijenga ambazo mtu tu anaweza simchukie Marekani tu, lakini mtu anachukia sana watu wa aina hiyo. Hao Waisraeli, Wayahudi na Wamarekani.
Kufungu hilo linaloonekana ni la namna hiyo, kuna kundi fulani linapata hasira ya hali ya juu sana, kwa sababu ukitazama zile picha za jinsi makombora yanavyoshuka kule Iran, kwa kweli kama una moyo mwepesi, hata ungekuwa na moyo wa chuma, moyo unatetemeka.
Kwa sababu unajua inapotua pengine kuna watu
Watoto.
Kabisa kabisa.
Binadamu unafutwa kama sisimizi.
Kama sisimizi kabisa kabisa. Kwa hivyo yako madhara kwa kweli mengi ambayo tutazidi kuyashuhudia. Wataalamu wa masuala ya mafuta wanasema hali ya mafuta, bei ya mafuta haitang'ata mpaka angalau mwezi wa 4 mwishoni, mwezi wa 5, kwa sababu nilizozieleza, lakini lolote linaweza kutarajiwa. Na hapa tumezungumza kama mifumo itakuwa inafanya kazi, mifumo ya bei elekezi, mifumo ya, lakini kama kukilegalega kidogo tu, matapeli wapo, matapeli wapo, watu ambao wanaweza wakaanza kupandisha bei kwa mafuta haya yaliyoingia kabla vita haijalipuka. Wapo.
Kuna harakati ambazo mnazifanya za kuanza kufikiria tulichonacho ndani, kwa sababu mafuta ni chanzo cha nishati, si ndio?
Ndio.
Maana yanatumika kwenye kuendeshea mitambo na mambo mengine mengine. Mbadala wake ni vitu kama gesi. Tunaanza kukaa kama nchi, sawa. Kwa mfano naitazama kama Tanzania, maanake ukiacha nchi nyingine, tumeshaanza kuangalia ka deposit tuliko nako, yani tunafanyaje ili kesho na kesho kutwa, kwa sababu msiseme kwamba hiki kitu kitaisha ndani ya wiki moja wiki mbili. Inaweza ikawa ndio mwanzo wa matatizo makubwa duniani. Tuna watu ambao wanakaa wanaangalia ndani, tunasema tuna gesi, kwa sababu gesi ndio inafanya kazi ile ile ambayo inafanya mafuta, na tayari gesi kwanza process yake ya kufanya kazi ni kwamba imeshaipita mafuta, kwa sababu mafuta lazima yatoke yakawe vapor, si ndio? Huku gesi tayari imeshafika, iko katika level ile kimsingi. Kuna watu ambao wanakaa ndani wanaangalia tulichokuwa nacho na kusema kwamba jamani, hatujui kesho itakuwaje, hivi tuna nini ndani, hivi tufanyeje, hivi tukoje? Tuna watu wanafanya hivyo.
Swali hili lingeweza kujibiwa vizuri zaidi na TPDC ambayo ni mamlaka inayohusika na mafuta, lakini kisera. Lakini mimi ni wasaidie kidogo tu kwamba tunatamani tungekuwa na watu wanaojifikirisha kwenye maswali hayo uliyouliza.
Au labda wanafikiria hatujui.
Natamani kungekuwa kuna watu wanao, kwa sababu wakifikiria wanatakiwa watujulishe kwamba wanafikiria tayari. Kufikiria mwenyewe katika ofisi ya umma alafu hujulishi umma, hilo linakuwa ni tatizo na lenyewe. Kwa sababu nasema hivi, tungeweza kutumia vizuri zaidi gesi. Mchina kwa mfano ana teknolojia ambayo tunaweza kabisa kabisa tukaifanya hapa. Ana teknolojia, sisi akiba yetu ya gesi ni kubwa kubwa sana. Tungeweza Kubwa, akiba kubwa, akiba ya gesi
Umeweka neno sana. Inaweza kuwa mbadala, yani ina uwezo wa kuchukua nafasi ya tunachokiagiza.
Nasema hivi, akiba ya gesi ni kubwa. Sisi hapa tuna uwezo, kuna teknolojia ina uwezo inaitwa gas to oil. Unaweza kugeuza gas ukafanya yakawa mafuta. Pia unaweza ukaanza vyombo vyetu hivi.
Huna sababu hiyo.
Angalau huna sababu.
Si gesi inatumika.
Gesi inatumika, unaweza
haja kuanza tena we process kurudisha kuwa mafuta.
Unahitaji njia nyingi. Unahitaji njia magari, vyombo, angalau upunguze. Uweke. Tumeona hapa hata mfumo wa kuanza vyombo vya moto kutumia gesi imekuwa shida. Yaani kuna safari moja nimeona foleni inaweza kuwa kilomita 6. Watu wamejipanga, eti wanafanya nini? Wanataka kugeuza vyombo vyao viwe kwenye mfumo wa gesi na sio mafuta. Na hata ukishageuza mfumo kwenda sasa kujaza gesi, ndugu yangu, vituo naambiwa vitaongezwa, lakini vitaongezwa lini? Hili si jambo tu la kufanya, tenga bajeti ili vituo viwepo vya kutosha. Sasa nikuambie, Uchina, mimi na bahati nafundisha kidogo chuo kimoja kinaitwa Jinhua kule China. Uchina 80% ya magari mpaka hivi ninavyozungumza ni electric cars. Na points, zile ports za kuchajia magari unachaji bila fedha. Unakwenda unachoba, ukipaki gari Unaweza ukapaki afu ukachomeka pia kwamba utakavyorudi.
Baba, huko usiende. Wao jamaa washafika, wanaanza kufika level ya barabara Ikiwa mfumo
Inachaji gari.
wa kuchaji.
Wewe ukiingia kwenye hiyo lane, maana yake ni kwamba labda kwa dakika 30 Unatembea, unakwenda
Umesha charge. Umesha charge. Sasa nilichokuwa nasema ni kwamba sisi hapa ukizungumza, ziko pikipiki hapa, ziko pikipiki nimeziona zinatumia mfumo wa umeme.
Umeme.
Sasa ukichaji.